Naitwa Emmanuel Filipo Gekul. Ni mkazi wa Babati Vijijini, jimbo la Babati Vijijini na sehemu ya Dareda. Ndio.
Wengi wanaweza wakajiuliza Emmanuel Gekul kwa nini ameamua kuchukua fomu ya kugombea jimbo la Babati Vijijini?
Kwanza Babati Vijijini ni nyumbani, nyumbani kwetu asili. Lakini pia kugombea sijaanza leo, 2020 nilikuwepo pia. Na kwa kuwa mimi ni mwanachama CCM, mwanachama hai, ni haki yangu ya msingi kufanya hivyo. Lakini pia kama kijana ni kuhamasisha vijana kwamba na sisi pia ni wakati wetu kufanya hivyo. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba dhamira ndo hasa kilichonituma kufanya hivyo, kwa sababu dhamira yangu ni kuwatumikia wananchi wa Babati Vijijini na kufikisha sauti yao katika vyombo vinavyostahili. Yes.
2020 ilikuwaje?
2020 waliniheshimisha sana wananchi wa Babati Vijijini. Vijana walijitokeza kwa wingi nami nikiwemo. Na nilipata kura za heshima, sema hazikutosha na tunaanzia tulipoishia. Yes.
Una matumaini gani kwa mwaka huu wa 2025?
2025 ni mwaka mzuri na naona tumejitokeza kwa wingi zaidi pia. Lakini matumaini ni kwamba kama nilivyokujibu kwamba tunaanzia pale tulipoishia. Mengine tutaangalia wakati utakapofika.
Wakazi wa Babati Vijijini wategemea nini kutoka kwako?
Wakazi wa Babati Vijijini ni waahidi kwamba tupo na Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee ambacho kipo kwa ajili ya kuwasikiliza na kutatua kero zao, na mimi ni mwanachama na wakati utakapofika tutazungumza mengine zaidi.
Kuna baadhi ya wagombea wakikosa kwenye vyama vyao huwa wanaweweseka na kutafuta njia nyingine. Kwa upande wako imekaaje endapo ikatokea tofauti, kura hazijajaa?
Kwanza niseme mimi ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi tangu kuzaliwa. Sijawahi kuweweseka, na pia kura kutokujaa haiwezi kuanza 2025. 2020 hazikujaa na hatukwenda popote, tupo na tutaendelea kuwepo. Sisi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kuhusu kwenda kwingine hilo swala haliwezekani na halipo.
Kwa jina naitwa Priscus Joseph, mtiania ugombea ubunge jimbo la Babati Vijijini.
Wengi wanaweza wakajiuliza wewe ni nani?
Okay. Mimi kwa sasa hivi ni katibu mkuu wa TABOA. TABOA ni chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania yanayosafisha ndani ya nchi na nje ya nchi.
Na ni mara yako ya ngapi kujaribu kinyang'anyiro hichi cha ubunge jimbo la Babati Vijijini?
Kwa kweli ni mara yangu ya kwanza kujaribu kwa jimbo la Babati Vijijini. Na kabla hapo nilikuwa nafanya tu uongozi kwenye asasi zingine za biashara na za kiraia. Kwa upande wa siasa hii ni mara yangu ya kwanza. Naam.
Uzoefu wako upoje kwenye swala zima la uongozi?
Kwa kweli na zaidi ya miaka 10 kwenye uongozi. Maana ukiacha huwa sasa hivi nilianzia vyuoni nikiwa kiongozi sekondari, lakini kwenye sehemu ambapo naishi Dar es Salaam nimekuwa nikiongoza association ya watu wanaotoka Babati. Ila kwa muda huu sasa hivi ni katibu wa chama cha wamiliki mabasi Tanzania, ambapo kazi nilianza 2016 kama naibu katibu, lakini mwaka 2021 nikawa katibu mkuu wa chama cha wamiliki wa mabasi Tanzania. Ukiacha hivyo, lakini pia mimi ni memba mjumbe wa baraza la chama cha Tanzania Private Sector Association kwa upande wa usafirishaji. Ugumu upo. Kwanza wa uzoefu. Watu wengi kama vijana wanakuwa hawana uzoefu. Ugumu mwingine ni wa imani. Watu wengi walioko nje wanaamini kwamba hivi vyeo au uongozi ni kwa ajili ya baadhi ya watu, kumbe sivyo. Chama kipo vizuri, kila mtu mwenye uwezo ambaye amenyoka anaweza kafanya. Lakini kingine, mazingira yaliyotengenezwa kwamba unatakiwa uanzie tokea chini, hilo ni tatizo kidogo, lakini kumbe unaweza hata ukaanzia katikati ukaendelea. Kwa hiyo changamoto kwa vijana ipo, lakini mimi nawashauri waje wajaribu kuanzia sasa hivi, na sio lazima. Watu wengi tumekuwa tukitaka kitu lazima ufanikiwe. Kitu kinachoturudisha nyuma ni hofu ya kuanguka. Vijana weke hofu ya kuanguka pembeni, tuende mbele, tujaribu. Yote ni matokeo kushindwa au kutokushindwa.
Kwa upande wa jimbo la Babati Vijijini unawakilisha kata gani?
Kwa Babati Vijijini, mimi ni mwenyeji wa kitongoji cha Darwet, kijiji cha Loto, kata ya Dareda.
Ni mzaliwa pale, nimekulia hapo na nyumba yangu ya makazi napoishi ni Dareda kabisa ndani nje.
Pengine watarajie nini sasa wana Babati Vijijini pindi mlipopewa ridhaa ya kuwa mbunge?
Asante sana. Kwa kweli wanababati wategemee mabadiliko. Dunia inaenda kasi sana, mabadiliko ya kiteknolojia. Dunia sasa hivi ni ya digital. Tuwekeze kwenye uchumi wa teknolojia. Kuna biashara nyingi sana zinaendelea online. Hata kazi ya kilimo tutegemee maendeleo makubwa, tufanye mabadiliko, tuache kufanya vitu kwa mazoea, tufanye vitu kwa teknolojia na jinsi inavyopaswa. Lakini mambo mengine serikali imefanya vizuri, tutaendelea kusaidia nayo kwenye maendeleo, maana kwa upande wa elimu serikali iko vizuri, miundombinu iko vizuri, ni namna tu ya kusaidiana kuvipush hivyo vitu kwa pamoja, tuende kwa pamoja.
Mi kwa majina naitwa Emmanuel Patrick Kirika, ni mtiania wa ubunge jimbo la Babati mjini. Nia yangu kama kijana, nimekuja kugombea ili niweze kuwasaidia vijana wenzangu. Kuna changamoto nyingi za vijana za kutatua. Kwa mfano, kuna changamoto ya ajira, changamoto ya vijana kuwezeshwa kupata mitaji, si ndio? Kuna changamoto ya mifumo inahitaji pia kufanyiwa nini? Kazi. Kwa mfano, ndani ya Chama cha Mapinduzi vijana tuna nafasi kubwa. Vijana tuna nafasi kubwa, hivyo tunajitokeza kwa wingi ili kusaidia utaratibu wa uchaguzi kukamilika na pia tupate nafasi ya kukitumikia chama chetu na nchi yetu Tanzania kwa ujumla.
Mara yako ya ngapi kujaribu kwenye kinyang'anyiro cha ubunge?
Hii ni mara yangu ya pili. Mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2020. Naamini kutokea kipindi kile hadi sasa nimejifunza mambo mengi katika nafasi ya ubunge na nimeona changamoto zilizopo ndani ya jimbo la Babati mjini, hivyo nimejitokeza ili kuweza kuzitatua. Kwa mfano, swala la huduma za jamii kuboresha. Kwa mfano, kuna swala la umeme, huduma za maji. Kwa mfano, bei za umeme tunahitaji kuzipunguza, sawa? Kuna huduma za maji, kuna huduma za afya, kuna miundombinu, mambo yako vizuri. Ndio.
Kwa vijana watarajia makubwa kutoka kwako.
Ya vijana watarajie makubwa. Huu ni wakati wa Babati mpya na Tanzania mpya.